Kazi ulionipatia ile nimeshakamilisha.
Pao Picasso.
Ndio. Wajua mama niita kula sasa ya?
Eh. Kwe. Basi nkono papicha.
Mwinje kucho kile sasa. Muda wa kula ukifika watu mziki tunatoka tunaenda kula.
Naelekea ndo una njaa sana.
Sana, njaa sana, njaa sana.
Vipi?
Wangu funga bwana hizo kwanza ya mami.
Sawa basi, siamisha.
Ni nawe.
Naomba nikuulize hapa nyumba ya mzee Janga Chile iko wapi?
Huyu ndio paneli yako upetelekeze.
Hayo mambo ya zamani bwana, achana nayo, nishapinga hayo. Hayo mambo ya zamani yaliko yatajataja. Hebu nionyeshe nyumba ya mzee Janga hapa niende.
Aisee, mzee wangu itakuwa ngumu sana. Unatunguta shuka wakati kushakucha.
Sijakuelewa bado na maneno. Wewe kijana wewe.
Naelewa. Yes, wazee.
Unielewe. Nakuomba nisaidie mimi, unaniona tu niliokuwa nao. Eh? Huu niliokuwa nao kwa hiyo kunitesa namna hiyo, naomba unielekeze.
Babu.
Eh.
Subiri kwa.
Sasa unaenda wapi? Kusubiri uende tutakuonea wapi? Tena wewe ndio unaondoka. Wewe.
Karibu.
Sanje na.
Pao. Mutazonisi.
Wale ya shughuli kwa mimi.
Shapo
Ma samani aka ndo kwa Juliet.
Ya
Lazima namuulizia Juliet.
Sadi. Mna shida naye kiofisi au mna
Ya kibinafsi na shida naye kibinafsi sasa.
Samani.
Sio wewe nani mwalimu Koleta, namuulizia Juliet.
Babu, hata mimi namzungumzia Juliet huyo, lakini kwa bahati mbaya amesafiri.
Atarudi lini?
Labda baadaye.
Sawa. Sasa hiyo la baba mani yanapo. Si una 1000 hapa nitaja nauli.
Hapana, leo sina.
Haya na uko
Ah, yote.
Najua tumbo lako mimi sielewi. Leo sielewi kabisa kabisa.
Beli nao umeanza. Napenda sana nikimsikia.
Nimeshamaliza kazi yako mana Sama. Tanimkia.
Alafu pia kuna uhakikisho unaipitia vizuri ile ripoti ya mwezi wa jana ile. Nipate nafikiri pale kesho saa mchana hivi mimi tayari nimeshapata, sawa?
Sam.
Sawa sawa.
Sana.
Unaona jambo gidi?
Kila kuna mzee alikuja hapa alishinda sana na mara.
Mzee? Yeah. Mzee gani? Yes. Ne. Nisiwe. Mzee kana na.
Okay, basi wewe siku nyingine unatakiwa kufanya ili ufanye kazi yako vizuri, unamchunguza vitu, unadodosa, unaingia hapa, unatokea hapa, unaingia hapa, unadodosa mtu.
Nilijaribu kumdodosa mkuu, lakini nakulikani yule ana shida ya kiofisi kabisa na shida binafsi na mada.
Na de chamza ninakunya nzuri. Hiyo nisisitiza mwalimu wako na sikitiko makubwa sana.
Ndio.
Shida naye.
Wewe fanya itawezekana, hakikisha unakutana naye.
Kweli ya.
Yeah. Okay, asante asante. Wewe ni hatu.
Asante.
Ah. Baraka, yani unajua sijajua mimi kuna ya tukuna
Arasi. Bu ku
Unaniuliza tena? Wiki iliyopita sijui nini kwako, sisi ndo anauliza nini tena?
Samahani ba. Hapa wanakuja wageni na watu tani ba. Kwa hiyo ukiniambia mara nyingi nimekusahau, utaona kama vile nakusema kusema. Labda unikumbushe tu shida yako ilipo nini.
Wale watu wasubiri kumbukumbu hamna kabisa. Wiki iliyopita si nimekuja hapa nakwambia nahitaji Juliet.
Oh. Sasa basi ndio hivyo pa kunikumbusha. Samahani lakini baba. Juliet ile safari lake alirudi. Lakini kwa bahati mbaya kitu kaenda kwenye kitabu.
Na yeye naye hatulii. Mara kasafiri, akirudi mara tenda kwenye mkutano.
Babu, Juliet ni mtu mkubwa hapa ofisini. Kwa hiyo hawezi kutumia, ndio maana tamaa leo kasafiri, leo karudi, kesho katoka. Hawezi kukaa, Juliet ni mtu mkubwa. Ya ndio hiyo kubwa ni mvumilia tu.
Shikamoo ba.
Marahaba, habari? Sawa, hadithi. Sawa. Yeah.
Nikusaidie ba.
Shida yangu ndugu yangu.
Ah, shida yake alikuwa anahitaji kuonana na Mado.
Wewe nishakukatalia neno hilo. Modem modem, sitaki modem. Mimi na shida ya kumuona Juliet, sio modem.
Unang'ang'ana kimode mode mtoni.
Basi basi. Ulikuwa na shida na Juliet. Si ndio? Kama ni shida ya kiofisi basi tuingie ofisini kwangu tuzungumze, na kama kuna jambo jingine basi unaweza.
Mimi sina haja na shida ya ofisi, mimi na shida ya binafsi ya kumuona Juliet.
Ndio.
Na shida naye.
Basi. Labda wewe mdamu babaka.
Sisi okay. Kama lipo nitie tu.
Na naomba tu sababu kuna ofisi labda.
Mimi mwanangu Juliet. Wewe nani bwana?
Mimi naitwa Bwana. Naitwa Bwana. Nahitaji kujua labda ni nani wa Juliet labda.
Juliet mimi mwanangu, wale wapo wawili. Kuna Janet na Juliet.
Juliet ni
mwanangu, mimi ndo baba yake.
Ah, baba yake
Juliet ndo mimi.
Okay.
Hasa kama yupo niambie yupo.
Juliet hapa. Yeah, yupo ameenda kwenye bwana kikao kidogo cha kinani cha kiofisi kidogo. Kwa hiyo ana nani kidogo, ila unaweza ukaja wewe labda Juma, labda kesho au Jumatano au Alhamisi, kwa siku moja katika hizi. Okay, alright. Kuna swali moja huwa napenda sana kuwauliza watu na napata majibu tofauti sana, ni kwamba kati ya baba na mama ni nani unampenda zaidi?
Kwanza swali lenyewe nimekosea kuniuliza. Niulize hivi, kati ya baba na mama ni nani ambaye nampenda na ni nani ambaye namchukia?
Acha mzao.
Mzao? Hakuna mzao.
Ah, basi nisamehe sana.
Tena ukitaka kuniharibia siku na habari saba.
Kwani ukizungumza tu baba wewe unakuwa unachukia?
Sitaki.
Sorry, sikuzungumza kwa maana ni kukwazi. Na mimi huwa nauliza watu wengi sana swali kama hili. Watu wengi sana. Kila mtu ananipa jibu lake na sina maana kwamba nauliza ili niwakorofishe, yani maudhi. Samahani mke wangu.
Mimi sitaki.
Najua ni kitu gani ambacho kimekutesa sana, na najua ni nini ambacho kinaendelea kukutesa sasa hivi. Nisamehe, ifikie sehemu msamehe baba. Yaani sahau iliyopita, samehe. Huyu ni baba. Ndene nini? Bado mzazi atabaki kuwa mzazi tu, bado ana nafasi ya kusamehewa. Unajua dini zote zinataka tusamehe. Kwa hiyo sisi, mimi na wewe, tusiposamehe na tukasahau, basi sidhani kama tutakuwa tumetenda hata mmoja labda kwenye dini zetu. Sikimfanyika hata kama maneno ya kuelezwa kimzua, lakini sababu unatosha sana baba yake. Zungumza na hiyo, please nakuomba. Samehe baba, maneno yapo, watu wanazungumza, kila mtu anazungumza la kwake, lakini fikie muda kubali, samehe baba.
Zipo na vitu vimpo na watu wanaamini, lakini nafikiri muda tusamehe. Okay. Ah, mama, sisi bwana hatuwezi kuingia ndani kwa sababu sisi tuna haraka haraka na ni mtu anataka tukimbizane kimbizane na muda tuwahi kwenye maendeleo mengine.
Kweli mu.
Nashindwa kabisa kuingia ndani na mkwe wangu akapaona angalau kidogo.
Amna,
Mama, kwa sababu tuna haraka.
Yaani mmeamua kufikia hapa ambapo mimi mwenyewe hapa najipumzikia nipate pate upepo na mimi mmeamua kufanya.
Na leo sisi tupate pepo hapa hapa, ila ile kesi yetu eh?
Muonyeshe.
Ah, kuna picha hapa, uje utuonyeshe, utuambie vizuri kwamba huyu mtu ni nani. Eti mama, tuambie huyu ni nani?
Wewe utaona.
Iteni.
Nani?
Unamjua huyo?
Bibi mama.
Bwana.
Naam.
Hii picha mmeipata wapi?
Ah, huyo sisi tumekutana naye tu njiani, tukapiga picha pa, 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 tukapiga picha basi. Eh.
Mama. Sikia nkiyo. Supplement. Uulize wenyewe. Uruto. Pamoja na yule Janet. Baba yao mzazi. Huyu mzee stori yake ni ndefu. Mmemuona kabisa na macho yenu kabisa hivi.
Hivi hivi tumemuona mtu tu, tumemuona tukasema, kwa sababu tuna desturi ya kupiga piga picha. Tukiendaga mlima Kilimanjaro tunapiga picha, Rwenzori tunapiga picha. Kwa hiyo tumemuona na mtu namna hiyo tukipiga picha.
Tena huyu Juliet amemwacha kidogo yuko hivi. Asidhani hata yule dadake Janet. Janet alimwacha mkubwa kabisa. Yaani sisi huyu mzee tulikuwa hatujui kabisa kama yupo. Aliisusa kabisa familia yake akapotea moja kwa moja. Sasa nashangaa leo ninavyomuona. Mmekutana naye kabisa ana kwa ana hivi.
Eh, na tukapiga picha. Eh. Basi mama, hakuna tabu, ngoja tupange tena siku nyingine, nitapigia simu tuje tukuje utusimulie story kirefu zaidi.
Sawa wanangu, lakini wewe mkwe wangu umweleza kabisa ho, mimi namfahamu hapa, anasema nitakuja kesho kutwa, sijui lini, hawezi kuja.
Ndiyo.
Wewe panga siku mje mfate stori zote za huyu baba.
Usijali mama.
Tena hivyo kofia anapovaa hivi kile kikofia chake hivyo hivyo, haachani nacho.
Basi hakuna shida mama, hakuna shida.
Umesikia wanangu? Wewe
Kunyoa ndevu.
Zangu mie za baba hapo.
kweli utafanana na mke wako.
Mama basi, mama yake Boni huyo. Tungecheka hata bampiza.
Sasa hii ndio ile imetoka moja kwa
Mama.
Hajakuwa mwanao.
moja.
Nafikiri kama atakuwa.
Namjua mwanangu.
Job, karibu tangabala. Salamu tu.
Samahani, sijui ndo hapa nimefika au nyumbani kwa Juliet.
Bila shaka ni hapa.
Tena nimehangaika mno, watu wamenielekeza mahali mbalimbali na nini na nini na nini, nishindwa kupapata kwa kweli, lakini leo nashukuru nimefika. Na wewe ndo nani?
Ah, mimi naitwa Boni, ni mume wa Juliet.
Ah, nashukuru sana kwamba ndo hapa nimefika. Nimehangaika kazini kwake, nimemtafuta sijampata, mara kwenda mkutanoni, mara kasafiri, sijamuona.
Pole sana, pole kwa sababu wiki ya jana ndio tuliona mporofisi.
Rudia tukazungumza kwa mfano dada mwingine.
Hili ndio lipo wewe. Macho ya kizee haya. Macho ya kizee.
Sasa umefika na Juliet mwenyewe yupo, hana shida, yupo ndani yako Utazungumza naye.
Nashukuru sana.
Yeah.
Nashukuru sana. No.
Asante sana. Basi ngoja ni nani tu ni mwite aje uzungumze. Yupo safi kabisa.
Haya.
Ya, kila kitu kiko poa. Kwa hiyo kuna mgeni.
Mgeni?
Yeah.
Mgeni?
Ah, ni yule mzee baba yako.
Babangu?
Ya, baba yako. Yeah.
Hivi kwa nini kichwa chake kimeshindwa kuelewa?
Usizingatie sana kuhusu kikichwa, achana nacho, kitakupotezea muda. Ila tu la msingi deal na mzee. Twende kwa mzee kwanza kuzungumza naye.
Uliwezaje kumkaribisha?
Nisikilize.
Umemkaribisha nani?
Yupo kwenye makochi hapo.
Kabisa?
Kabisa, yuko hapo. Twende ukazungumza naye, nakuomba tuliza unaokalekeo. Naomba utumie nafasi hii kama zungumza naye, ni baba yako. Kaongee naye. Nakuomba mke wangu. Sawa baby.
Mimi ndo baba yako mzee Mtuno.
Baba yangu?
Eh. Nyinyi wanangu mko wawili, wewe na dada yako Janet.
Hapana. Sio baba yangu.
Mi baba yako.
Hapana, sina baba.
Ulikuwa mdogo mdogo kipindi kile wewe na dada yako Janet.
Yani.
Kwa mzee Janga pale, si mlikuwa mnakaa kwa mzee Janga, mimi nikaenda kutafuta kidogo ndo maana nikaondoka. Yaani ndo nikakuacheni nyinyi. Sasa mwanangu nimekutafuta nimekupata. Ndio mimi baba yako, niangalie vizuri, ndio mimi tu.
Hapana. Nahisi utakuwa umekosea.
Mwanangu ndio mimi baba yako.
Sina baba.
Ndio mimi mzee Mtuno.
Sina baba.
Yule ni mwanangu.
Hapana. Baba.
Asi unaongezaje ndio mimi, si ndio mimi baba.
Nahisi umekosea.
Wewe pale wewe una dada yako ya Janet. Una tena wewe Janet.
Hapana. Hapana. Wait. Wait. Huyo mwanao Janet unayemzungumzia ndiye alinikabidhi kitabu na aliniambia kwamba akitokea mtu yoyote ambaye atajitambulisha kama baba, basi si lazima.
Kitabu hicho umenipa ni nisome, msi kama nitaweza kusoma. Macho yenyewe kizee kingoja jari.
Hata usijali. Epai. Tome amo. Nini? Yela za kugombana. Kitu mchafu pana. Yam kona kuna ko. Oh yes, chen. Eh. Ai, asin so ko yin kin na wa ri. Ti. Ai mo.
Yaani nina tamaa kwelikweli ya kupata mtoto wa kiume na nina hakika tumbo hii sasa hivi huyu utakuwa dume.
Kuna vitu tuombe. Mungu ndo mpangaji.
Ni kweli. Yaani mimi kila nikikaa, yani akili yangu imelala huko. Hapo hiyo zawadi nitakayokupa. Sijui itanaria. Yaani wewe mwenyewe ndo utakaye. Yaani wewe mwenyewe utaishuhudia.
China ndio isano.
Kuna barua ikija nayo Janet imetoka huko shule. Mwanangu, mbona unanisukuma hivi?
Hapo sasa hivi tunazungumza kuhusu nini? Mimi habari za watu wa kike mimi usinishirikishe nazo. Chakukatalia.
Yaani si mwanao?
Mimi nimeshachoka masuala ya shule, mimi nimechoka. Kwa sababu gani nimechoka? Shule niko kila siku zinakuja barua, kila siku zinakuja, nishachoka. Na hususan mtu wenyewe ndio Janet, mtoto wa kike. Ndio haya, yani tunazungumza hapa nini sasa hivi? Sasa hivi wewe unafanya nini?
Mume wangu, mtoto yule ndio alokujalia Mwenyezi Mungu. Nitamkatalia nani? Nitafutie baba yake basi. Ngoja nikakuletea.
Nasemaje? Nisikilize vizuri. Sikiliza mama Janet. Hebu sikiliza, usikilize. Wewe si ushasoma?
Mimi sijasoma.
Kwani sasa usisome?
Ngoja nikakuletea usome mwenyewe.
Nanda kabla ya fikra. Toto dume. Shababi. Yaani wanawake sio nusu nusu. Shika. Sina hela za kutoa.
Mbona umebadilika hivi?
Nimesema sina hela za kutoa. Maelezo kwenye barua sijui kuna uzio sijui nataka kujengwa shuleni. Sasa uzio wa nini? Hata ukiweka uzio wanafunzi kama hawataki kwenda shuleni hawataki. Mimi habari ya michango michango sitaki. Hao shuleni kila siku michango michango. Alafu michango yenyewe afadhali kwa pia mtoto wa kiume. Kama mtoto wa kiume ningetoa, lakini huyu wa kike story.
Lakini mume wangu, hii barua si imeandikwa huko shuleni kwa kina Janet.
Kwa hiyo
na wewe si ndio mzazi wa Janet? Eh?
Nimeshakwambia habari ya mtoto wa kike na mimi sina haja nayo. Mbona unielewi sasa?
Mtoto wa kike ndio wapangiwa mume wangu.
Ndio upangiwa na nani?
Wewe bila mtoto wa kike ungezaliwa?
Nani?
Wewe ungezaliwa au mtoto wa baba?
Tumeumbwa, Adam kaumbwa. Mwanamume Adam kaumbwa. Umesikia hiyo? Adam kaumbwa. Tena nikwambie. Nakupa nyeupe, haina tadoa. Huo mtumba ulioubeba huo. Ole wako. Atoke wa kike. Akitoka wa kike utanijua vizuri. Wewe nusura yako uma watoke mwanaume. Ndio nusura yako. Kaa na wewe mjinga mwenzako. Muambizane kabisa. Habari ya shuleni huko shuleni kwake sijui michango nini, mimi sihusiki. Sawa? Umeelewa vizuri hapo? Sasa ngoja nikapige mtindi wangu huo, alafu nirudi hapa mtanijua vizuri. Maana si mnanisikia kwenye vyombo vya habari, hamjawahi kuniona.
Usupe. Da nakula. Chai kidogo.
Tuna yogo, ndizi na machungwa. Ili upate nguvu.
Nikupe nini
Nguvu sana kutaka masharti sijui pote.
Sasa mnaomba masharti gani?
Onde glasi.
Glasi? Sasa glasi itakusaidia nini? Na mtu unaumwa eh? Hizo dawa utakunywaje? Unafikiri usipokunywa dawa utapona au utapata nguvu? Ndio, badilika eh? Poa. Tuwe shikamoo.
Mbona ongei? Wanaendelea bado
Pamoja chakula.
Kila siku kuambiwa yeye acha pombe, acha pombe. Na pombe ndo zinaletea matatizo wewe. Mimi nishaacha kama kweli. Hata ukifa mimi nitaona kawaida.
Yaani maneno gani hayo kumwambia baba yako?
Sasa mama vipi kila siku unamwambia acha pombe, ukianza kule kumbe chako wewe niambie. Ah, hii nishachoka na akili ya kubwa akipona atajua mwenyewe.
Mume wangu, acha pombe, eh? Badilika. Si unaona maneno anayoongea mtoto hayo eh? Hebu jifikirie mwenyewe, ushakuwa mtu mzima sasa hivi.
Achana naye mjinga, mimi nimeanza kunywa pombe ya nini?
Tangia ulipoanza kunywa mpaka umefikia umri huo, umepata faida gani?
Ah, na marafiki chungu mzima.
Au marafiki wanakusaidia nini?
Tutasaidia na siku na wao wananunulia na siku na mimi nawanunulia vile vile, basi maisha yanaenda.
Lakini umri ushapita na inabidi ubadilike. Kwanza siku zote mnywaji ni anadharaulika.
Kisema zuri kinaonekana baya.
Kule tunaheshimiana sana.
Kama hivyo unaumwa lakini unaonekana huumwi. Kwani?
Kwenye kikao kule tunaheshimiana.
Sasa mama wewe anayafanya mazuri.
Hivi ngoja nikuulize kitu. Umekata hivi ujasiri wa kuongea babako namna hiyo?
Hamna mama, dadi baba anaboa. Baba ni anachosha. Ili siku mbili zoona kidogo akulehema.
Na vitu uzoee. Okay. Hata na huyo mzee unaona?
Kazi kuzula zula tu, mnaacha milango wazi, ukiibiwa kule.
Nimetoka dukani, nimetoka kununua sabuni na chumvi hapo.
Sababu nina chumvi gani hiki kinachowapenza umbea wanawake kwa umbea sijui vipi. Mnaponzeka na umbea kuliko kitu chochote. Basi kununua sabuni kitu gani?
Nimetoka kununua sabuni na chumvi.
Hamna cha sabuni wala chumvi.
Umati mzima unakusikiliza wewe.
Simuogopi mtu yote na sina haya wala nini. Na leo niko mkavu sijalewa wala nini. Na ndio mnijue mbiu wanafanya vurugu sio kwa sababu ya ulevi.
Lakini baba.
Lakini baba nini? Kelele wewe. Hasa wewe ngedere mtoto wewe unajifanya kufundisha watu maisha. Juzi umejidai kuchonga sana, mimi nilikuwa nakuangalia. Sasa leo ndio mtanijua kama mimi nani. We sio jua kuzaa mtoto wa kiume wewe, kazi kuhusu kunijazia mtoto wa kike. Utanijua vizuri. Na sasa ndio utajua. Hebu rudi kwanza, njoo hapa. Njoo. Wewe Janet unamuona? Wewe Janet wewe. Janet. Basi leo ndio mtanijua vizuri. Mtanijua vizuri kama mimi ndio mwana wa Chaka, mwana wa Usoro Pagazi, mshindi asiyosindika. Kila kitu yale mambo meko. Sasa hivi ole wako niletee jike, nataka bume nisikotoka na mijike. Kila siku mijike tu. Ole wako niletee jike utanijua vizuri.
Hey, marahaba. Jambo.
Dokta anamuuliza mamangu, Mama Janet.
Ah, sasa binti, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwamba taratibu wa hospitali kwamba mtu anaandikishwa jina lake kamili, inawezekana ikawa mawili au matatu. Kwamba yeye anaitwa nani?
Anaitwa Sara.
Sara nani?
Sara Kipofu.
Oh, Sara Kipofu. Mimi ndo nimetoka sasa hivi nishuhudia kwa hilo kwamba hongera binti kupata mdogo yako. Yeah.
Dadangu. Dadangu yupi?
Unaogopa kike? Yeah.
Mbona hivyo?
Binti. Binti.
Binti. Wa kiume? Eh, wa kiume. Nakuuliza wa kiume. Umezaa tena wa kike? Wewe unataka sifa si? Mimi si nakwambia uzae mtoto wa kiume, wewe unazaa mtoto wa kike maana yake nini? Unataka sifa wewe sio? Kila siku unazaa mtoto wa kike tu. Eh? Hivi ili tumbo lako hili halina mtoto, halina huwezi kuzaa mtoto wa kiume wewe. Nakwambia uzae wa kike, wa kiume wewe unazaa wa kike maana yake unataka sifa sio? Sasa nikwambie mpumbavu mkubwa, dawa yako ishachemka. Sasa subiri utanijua vizuri.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. We, jambo. Weka ndani mai. Karibu.
Nikukaribishe wewe, mimi ndo mwenye nyumba. Wewe ndo karibu. Mnacheka ni mazuri uchekayo. Ah, baada.
Mungu asaidie.
Wema eh? Ah, ulipotoka shule ulipita hospitali kwa mbele hapo?
Ya, nilipitia.
Na saa vipi hali yake na mtoto labda uliona?
Hivyo hivyo, lakini iko sawa.
Ndio vizuri.
Eh.
Nashukuru sana. Karibu, mimi niko hapa na nimekaa ukaji huu. Kazi huu nimekaa kwa sababu yako toka sasa shule nikae hapa. Baba yako kaja hapa na kukodi hapa. Kaja hapa kaingia humo ndani kachukua godoro, kachukua kitanda, sio kabati, viti, mujio kaondoka zake. Sasa mlango uko wazi. Ninahisi ndani kuna vitu vingi vimebaki mle. Kwa sababu siondoke mpaka mwanawe arudi shule. Ninakuuliza, je, taarifa hizo unazo?
Mimi sina taarifa yoyote. Na kama amebeba vitu atakuwa amepeleka wapi?
Sasa unauliza bea alizomna. Kwa sababu mimi ndugu yangu tumekaa muda mrefu butani. Leo nachukua misilo mimi natumia. Nikasema labda nisubiri hapa, nilinde hapa. Mwanae katoka shule labda taarifa hizo anazo. Sasa wewe mwenyewe pia una taarifa. Sasa midhali umerudi mlango kwa sababu uko wazi pale. Labda kuna vitu vingine vimebaki ndani nimeshindwa kuondoka. Sasa kwa sababu umerudi, bibie, babu haya. Mlango uko wazi, vitu vyako vimo huko, baba yako alikikona mimi sijui. Hata vitu kama kachukua, kama kauza, kama kapeleka wapi, kama kahonga, kama kwa mama mengine mimi sijui, shauri yake mwenyewe miaka hiyo kabisa. Mimi kazi yangu umefika muda wangu wa kodi. Sio hiyo kwa mimi nanusu. Simo kabisa.
Lazima mama. Failo kama hiyo madhilimu. Babako ametoweka wiki sasa na tatizo. Je, tutaishije?
Yaani mama, mi kuondoka kwa baba wala hata hakunipi shida. Shida ni kwamba wewe unalala chini na mtoto mdogo. Yaani nashindwa hata kumuelewa babangu ni mtu design gani jamani.
Mungu mengi yangi zaidi. Msi ngoto nge pesa. Kata iten negomen pesa bin anadarigo ataumma.
Hiyo siku alitataona utakanake. Shilingi 10 ndani tu. Fika hivi tukisubiria baba atawezi leo atawezi kesho. Takuwa pepa nini?
Kima Dodoma yini tamu.
Sasa mama ni mambo ya kukatisha tamaa. Mimi nimeshakwambia biashara yangu nitakwali. Tayari nishapenda mkono sana na stari. Tayari
Sisi in sholaho mkisa. Lakini chokishikilia inabidi niende kila nini nika mungu kisaki. Huyu tuna tena biashara.
Ijapokuwa ni mbele mwezi hii, na imani nikimweleza matatizo yangu akinisikiliza na atanisaidia.
Labda si hii ndio hai hainyenyesha.
Huyo mmepesha huo. Andere utapenda leo. Oh, no. Ngine. Wape. Kichaka. Wewe mpende mdogo wako eh? Mwanangu. Njoo.
Linadeka.
Nakushukuru sana mwanangu kwa jinsi unavyojitahidi kwenye masomo yako pia na biashara zetu, maana inshallah kuona mwanga mbele.
Nikwambie kitu mama, kila kinachotokea Mungu anakuwa na makusudio yake. Kwa hiyo tumshukuru Mungu.
Babu.
Shikamoo.
Hivi mimi sina kuja hapo kweli? Au mtaki wageni?
Abasi, karibu.
Karibu mzee Jambo.
Asante. Karibu nyumbani. Hapa jambo.
Karibu sana mzee Jambo.
Asante, nashukuru sana.
Ah, mama hajambo.
Ah, baba na hajambo japo kama sijamuona lakini hajambo.
Ansa.
Hai, mimi Majeneti nimekuja na miti sababu mara nyingi unapoitwa basi inabidi kubali wito. Ukatae unakataa neno. Kwa nimekuja kusikiza umeniitia nini. Japo kama hiyo umeniita kutumia mdomo wako lakini maana sababu kwa hapa. Sasa unacheka.
Kwanza nakushukuru sana babangu kwa jinsi tulivyoshirikiana kwa kipindi chote hiki na matatizo tangu mama Janet atoweke. Nakushukuru sana babangu.
Si hayo mambo sababu hii ni dunia na haya ni maisha. Maisha ni kupambana. Pambana, hakikisha mpaka unashinda. Kwa hiyo katika hilo mwanangu, sina wasiwasi, mtu tupo pamoja. Sitakuacha, tuko pamoja, wala sina wasiwasi.
Pia naombi.
Ah, ombi gani?
Si unaona
Kuna mama tumejitahidi kutafuta kodi yako ya miezi minne, lakini kama unavyoona Jacqueline anaumwa na shiboni hospitali tunaambiwa dawa zake kutibia kifua ni zinabidi hela nyingi. Tulikuwa tunaomba hizi ilipe baada ya mwezi mmoja, ipo siku tutamtibia Jacqueline.
Ni vizuri pia ni vizuri, lakini Kuachia moja kwa moja pesa zote itakawezekana. Na nikisema nichukue mimi zote pia itakuwa sio ustaarabu na sio binadamu. Sasa mimi pia na matatizo yangu, na matatizo yangu natakiwa matumizi, natakiwa pesa hizi ya kuyatatua. Kwa cha kufanya ni kwamba hizo pesa tugawanye nusu kwa nusu. Nusu mchukue nyie, nusu nibaki nazo mimi kwa sababu nimeanzia matatizo yangu japo kwa uchache. Kwa hiyo naomba hizo pesa nipe nusu, nipe mimi ambaye kidogo nifanye matatizo yangu.
Babu nakupenda sana. Hata kwangu ulivyo bei.
Amependa. Mama usijali kwa sababu gani? Japo kama mchumba wangu aondoka, lakini nataka kusema hivi yule tena naye. Mimi hebu tupe hela nikuoe.
Hizo
Ah, chukua. Kwa heshima na taazima hela inaiacha na mwajiri.
Naichukua.
Mama, mimi nasema ni kwamba hizo pesa nusu mkanunue dawa nusu ya mtoto hizo na dawa zilizobakia zingine inabidi sisi sasa tusugue vichwa akili, tusugue akili, yaani tusugue akili kwa kweli, tujue kwamba ile iliyobakia tunazipata wapi, hayo mali mtoto ile ikamilike na dozi yake ikamilike.
Sawa.
Lakini pasa naomba mkachukue dawa nusu hizo angalau aanzie kutumia mtoto.
Tunashukuru sana baba.
Hizi dawa zote ni 12,000. 12.
Kama unisaidie na fomi ani kabayengo.
Atatumia muda tamu na pia kijiko mpima mara tamu na hii pia
Bye, atau. Mama, hali ikizidi kuwa hivi tumpeleke tu hospitali. Akamsaidie.
Mama, siku mzima hatujalala. Ni analia tu.
Au tuendelee tu kumwombea ama wani.
Na joto nalo pia linachangia ndani. Naona sasa hivi katulia kidogo. Yake. Na kama hali itaendelea hivyo hivyo, itabidi baadaye tumpeleke hospitali.
Kameanza kula Max.
Yapi? Maana hata zile dawa nahisi hazimsaidii. Zilikuwa zinamsaidia huyu.
Mimi ndo kabisa nina usingizi hapa mpaka basi.
Si mwana wa mimi.
Ile jamaa zile niona pole ni pole sana. Ama pole sana. Ama sipelangi. Ama sipelani. Hapo kulia. Hapo sasa chochote. Tusilizane kuteli sio majirani. Tunataka tuweke vitu vizuri. Hata watu wengine wakija kutukimbilia kwa sawa. Kila mabele mnamkimbilia jamani. Alafu nyingine ni kwamba kama jirani hapa nijiandaa kwamba tutafanya nini kuhusu maziko. Tutazika wapi, saa ngapi, kutakuja kimbilia hapa, sisi ndio wenyeji. Kwamba kina mama je, atakuwa upande gani, wanaokuja gani, ndio vile. Lakini kwa tunalia sana kwa kweli itakuwa kwa sababu mama kama amefiwa kweli na so, lakini ndio Mungu nandoka kuja kumpitia kwa sababu sisi wote tunaondoka. Hii safari ya kila mja ile tangulia, sisi tunafuata. Kwa hiyo kumwambia mtu pole ni kauli, lakini pole ile inatoka hapa nauma sana. Na shughuli bana, shughuli ikiwa kwa mwenzio sio kwako. Hii ngoma ngumu, ngoma nzito. Pole sana mama. Jamaa sana. Pole sana. Bila femene ndribe tulewa sana. Sawa mama.
Mwanangu Janeti, msiba ushakuisha, maisha yanasonga mbele, inabidi tuwasahau yote yamepita, tuangalie yajayo, tukae tujue tufanye nini ili tuondokane na haya matatizo yaliyopita nyuma.
Nafahamu ulichoongea ni cha maana sana. Mimi wazo langu kwanza tuendelee na biashara yetu ya samaki.
Ila tatizo linakuja mtaji tutapata wapi?
Mungu mtesi, mimi nina pesa za rambirambi ambazo ulizopewa za kuziba msiba.
Ya hizo zitafaa kwa kuanzia. Tawima siwe kesho niamke mapema, niamke asubuhi, nielekee feni kuangalia samaki.
Wazo wako zuri, lakini inabidi uende shule. Ujaenda shule umeharibika karibia matatizo yaanze mpaka hapa tulipofikia. Shule ni jukumu lake mwanangu, umesikia?
Mimi shule nitaenda. Nilikuwa nataka nikusaidie siku 2 3
Hapo hizo.
Yaani tu babako hapendi watoto wa kike, na nilipokuzaa wewe ulikuwa wa kwanza zingatia mwenye afya, lakini nilipomzaa Juliet matatizo ndio yakaanza, akaninyanyasa, akanitukana na kunidharau, lakini inaniuma sana kwa mwanangu Jacqueline.
Mama, manyanyaso yalizidi na mpaka sasa anazidi kuninyanyasa. Akaona haitoshi, kaja kabeba vitu vyote vya ndani katuacha hapa. Isha hapa tutaishi mpaka lini? Leo hii tunalalia mkeka.
Haina haja ya kuniambia, vitu vyenyewe nimeshuhudia kwa macho ya Sikiliza nikwambie kitu mama, tusifikirie pusi bado.
Inaniuma mimi.
Mungu wetu anatupenda, ndio maana mpaka leo tuna hema mama. Tuangalie kitu gani ambacho kufanya. Hata sitaki mama unafikiria vitu vya zamani, vimeshapita.
Maisha gani haya mwanangu? Inaniuma mwanangu, nikimkumbuka mwanangu Jacqueline.
Usilie mama, mama, tuangalie wapi tunaenda, afu kumbuka kitu kimoja, Mungu wetu anatupenda. Na ndio maana mpaka leo hii tuna pumzi mama.
Na yeye ndo alochangia kifo cha mwanangu.
Useme mama kufuru.
Vipi? Bado wanisinzia? Changamka.
Sikiza mama nikwambie, kuwa makini. Si unaona sasa bado kuja vizuri. Nisikia? Alafu chague samaki wazuri kama wajana. Si unaniaminia?
Oh, Mama Jani, habari?
Dokta, kwema kazi.
Asante sana. Vipi, kwema?
Kwema dokta. Vipi hali ya mgonjwa wangu?
Ah, mgonjwa anaendelea vizuri. Tumemfanyia vipimo, ila kwa maelezo zaidi naomba tuje ofisini.
Na nini dokta?
Amna, unifuate. Fatima.
Stop. Marena, karibu.
Asante.
Omba amesharudishiwa.
Muda mrefu. Mama. Bala. Mbona kila tukionana nakuwa hivyo?
Naanza kilia. Mama mjali hata hiyo sio hivyo.
Uko da. Langsung sorry.
Dokter betana. Masih lagi. Dalam hivyo. Sige. Arka. De. Apisa.
Oh, samaki. Hapa 2000, hapa 3000, hapa
Yale bei zako za wasanii. Lakini uze kwenye 500.
Sija, napea mteja wako kila siku nitakupunguzia.
Alipe pa wingi. Ah, asante. Wala pilipili.
Pilipili sijatengeneza kijana iliisha. Kijana sijatengeneza.
Ah, asante naenda.
Ah, karibu.
Ah, kazi njema.
Karibu bwana.
Ah.
Rudi. Hayo maji machafu kila keka ndio utaenda kuoga. Kuishisha.
Ushaanza. Yaani mami unanichosha kwa kweli. Wewe kila siku ni mtu wa huzuni tu, kulia tu. Hamna hata siku naona tabasamu lako. Kwani ndo mtu wa kwanza kupata matatizo duniani?
Na bwawa na.
Mivoi mwanangu, kwanza kabisa napenda kushukuru mwanangu kwa ushirikiano wako mwanzo wa matatizo yetu mpaka hapa tulipofikia. Lakini mwanangu, na mambo mengi sana yananichanganya katika akili yangu. Pia
Mama, mbona ongea mafumbo mimi sikuelewi?
Ikiwa kama ni zao basi lakini hili.
Karibu mama Janet.
Asante dokta.
Dua. Nashukuru hali ya mgonjwa inaendelea vizuri tu. Mgonjwa tumemchukulia vipimo hivi. Mwanao alikuwa ni makundi ya timu kule au?
Hapana, mwanangu alikuwa mtu mfahamu sana, asitoka shuleni kwenye bali na aligonjeka fauji kuzuri sana.
Kwa sababu mimi ni mtegemezi yaani kwake.
Tumefanyia vipimo Janet, vipimo vilivyofanyika pale inaonekana kuna
Nasemaje dokta? Ama na hiyo dokta unamaanisha mwanangu ameathirika?
Ila
Hali dokta. Kama mwisho wa kuishi.
Mm. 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 Is
Mm.
Yale ugonjwa wangu ndio unaosababisha mnasumbuka kiasi hichi wanangu.
Usiseme hivyo nane.
Kama utawaitakiwa mwe shule wanangu, lakini mnanihangaikia mimi mama yenu.
Sema.
Mwanangu.
Jitahidi kula mama.
Ee Mungu, wabariki wanangu, wasaidie wanangu, waepushe na matatizo duniani. Ee Mungu, nakuomba.
Asante. Ndio hivyo tena tunapita kuombaomba katika majumba ya watu hata tupate chakula kidogo. Lakini sikujua kama unaishi hapa.
Hai, kumbe kweli hujafika hapa. Mimi naishi hapa. Baada ya kumaliza tu hii nyumba nikaamua kuhamia. Nikahama kabisa kule mtaani kwenu. Ehe, vipi baba na mama wanaendeleaje?
Mama alitukimbia miezi 9 iliyopita. Tupo na mama tu. Na maisha yamekuwa magumu kweli mama Boni.
Miezi 9 iliyopita.
Na mama yetu ni hivyo tena anaumwa. Kwa hiyo tunapita pita kuangalia kidogo kitu tuweze kupata pesa matumizi na mahitaji yake ya dawa.
Kwani huyu ndio
Amekuwa mkubwa hivi? Juliet. Jamani, nimekutana naye siku nyingi kweli. Naona baba ulikuwa mama mkubwa hivi. Eh? Juliet. Amekuwa mkubwa hivi jamani. Mama ile biashara yake ya samaki ameiacha.
Mama hawezi kuendelea na ile kazi sababu sasa hivi anaumwa sana. Na baba ndo hata hatujui alipo Maboni.
Poleni sana wanangu. Sikiliza dudu. Hapa mmefika nyumbani. Sawa. Kuhusu hayo matatizo mengine, mimi nitawasaidieni, nitawapa chakula, aina zote za chakula. Nitawapa mchele, nitawapeni unga, nitawapeni maharage na sukari. Alafu nitakuwa na hela kidogo alafu ziwasaidie kwa mambo mengine hayo ya dawa ni.
Asante Maboni.
Yaani hapo mmefanya vizuri sana.
Asante Maboni.
Sawa.
Asante sana.
Ah.
Yaani nimefanya vizuri kwa sababu kesho nina safari naondoka, lakini nikirudi safari yangu nitakuja huko nyumbani kuitembelea mama, nije nijue hali yake.
Nimekugundua amekikutanisha mamwali.
Ila nilifurahi kupaona kwako.
Yaani pale nyumbani kwenu
Uwe sawa. Asante.
Sasa sikiliza, msiondoke bure, ngoja nimwambie bwana kazi awapeni chakula kwanza, afu mkishamaliza kula atawapa hivyo vitu.
Ila kwako pazuri.
Kazuri ndio hivyo tu. Janet, habari ya tatu sikivyo.
Okay. Kama hii.
Hii hapa ndio bei.
Alikuwa analalamika moyo wake unaenda mbio na anapata maumivu makali, presha yake inashuka, afu miguu yake inavi.
Ai hapa ni mama. Dalili tu.
Ameanza kulalamika muda ile, naona sasa ni kama ameishiwa kabisa, au imezidi.
Sasa Janet, ameshakuwa binadamu mzima yeye. Naumizwa sana na hali ya mama. Huyu mamako ni rafiki yangu sana, nimeishi naye vizuri mno. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu amenijalia kwa kumsaidia, niko tayari kumsaidia kwa njia yoyote. Usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Sasa ninachokihitaji hapa Janet, kwako kajiandae kupeleka hospitalini. Hakuna haja ya kuchelewa tena hapa, sawa? Ngoja ngoja nikusaidie. Ngoja haraka tu.
Pazuri.
Yen wasaki porosi na intoro.
Kwa sababu
Afya. Ni sorry. Habari mabwana. Salama mapokwela. Marahaba binti jambo. Hii vipi mgonjwa wenu mshamwona?
Kwa kweli tumemwona Lita, hali yake kwa kweli inaridhisha, sio kama vile tulivyomleta hapa juzi.
Ndio.
Yetu kwa kweli ni fine. Sasa dokta, samahani, tulikuwa nimekaa hapa kidogo tunakusubiri tuweze kupata taratibu za matibabu yake.
Sasa nasikia ni sasa mgonjwa wenu kwamba tunaendelea kumchunguza, ila kwamba kuna vipimo fulani inabidi kwamba afanyiwe upasuaji mdogo wa appendix.
Dokta, mamangu atapona kweli?
Binti, usihofie kwa hilo, kawaida tu, atapona. Atapona, atapona binti, sina wasiwasi.
Na vile tatizo lake la moyo la
Sasa tatizo la moyo, labda mimi niseme uchunguzi wao ulifanyika vizuri tu, wewe mnaojota naonekana wanajaribu kumfanyia uchunguzi wa kina ila tujue kwamba sasa, ila uchunguzi wa awali uko vizuri tu, ila kwamba kwa hilo labda msio na wasiwasi binti, eti msio na wasiwasi, jua mgonjwa wenu atakuwa salama binti, usijali. Maguni usijali, sema niko hai kidogo mama, kwa mgonjwa kusema.
Samahani sana.
Bila samahani, bila samahani. Hapana, hapana, hapana.
Tazidi kuwasiliana.
Mm.
Tuna wewe hapa. Bati, mgonjwa wetu alipelekwa wapi?
Yeah.
Mwisho.
Mgonjwa wenu amehamishwa patule, alizidiwa, amepelekwa chumba cha ICU.
Dokta, tueleze.
Kiukweli ni kwamba mgonjwa alizidiwa akahamishwa akapelekwa kwenye chumba mahututi. Sasa jopo la madaktari wamejitahidi kadiri ya uwezo wao kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa wenu apate nafuu, na lakini kiukweli imefika alfajiri
Kisha ndawa saa
12.
Hebu tuambie. Sinaongea.
Sasa
Ana tu alibahari takuficha mbunatwa.
Karibuni sana wanangu, naomba mjisikie kama mko nyumbani. Sawa mimi.
Asante.
Mimi hapa naishi na wewe Boni, tupo wawili tu, na huyu Boni wiki inayokuja nampeleka shuleni.
Kumpeleka shule?
Mm.
Kwani Boni anasoma wapi mama?
Huyu anasoma boarding.
Lakini mdogo.
Hapana, shule anayosoma Boni niko hapa hapa Dar es Salaam, niko maeneo fulani hiyo kule Ukonga. Hiyo shule ni nzuri sana, yaani inatunza watoto vizuri sana. Wewe unasoma huyu Boni ni mdogo, yaani kuna wadogo kuliko hata huyu Boni. Boni anaonekana mkubwa, na wanalelewa vizuri, wanatunzwa vizuri, hakuna hata matatizo. Na hata Juliet naye nategemea nimpeleke huko akasome kwa pesa.
Kweli mama, nitafurahi.
Sawa, hata wewe utaenda kumalizia huko so.
Ndoto za Boni shule zilikuwa zimeshaisha tena hapa.
Tuona usiwe na wasiwasi, mimi siwezi nitakutupa. Kwanza nataka kukueleza wazazi wako wewe, hasa mama yako, yaani alikuwa ni rafiki yangu wa karibu sana, alinisaidia matatizo. Mume wangu alipopata ajali alinisaidia sana mpaka wakati wa kifo chake, na ndio maana siwezi kuwatupa hata siku moja.
Asante mama.
Nitawasaidia, msio na wasiwasi hapa nyumbani kwenu. Na uwe Sam,
Ndio.
naomba hawa watoto uangalie, uwatunze kama unavyomtunza Boni.
Sitashaka.
Sawa. Sitaki uwanyanyase, sitaki uwazungumzie vibaya, uwatunze. Sawa.
Sawa.
Hasa huyo mkubwa unaweza ukamwonyesha hata huko jikoni wapi nini.
Sasa sijali kabisa.
Na huyu mdogo, kwa sababu sasa hivi naona amechoka sana, naomba ukamwelekeze sehemu ya kulala kwanza, aoge, mpeleke kulala.
Ndio. Sasa karibuni jamani eh.
Asante.
Usiwe na wasiwasi, mimi nitawatunza yeye. Nyinyi ni mama yenu, sio kama mama yenu. Nyinyi sasa mkubali hivi ni mama yenu, sawa?
Kwanza kabisa napenda kushukuru mwanangu kwa ushirikiano wako mwanzo wa matatizo yetu mpaka hapa tulikofikia. Lakini mwanangu, na mambo mengi sana yananichanganya katika akili yangu. Pia
Mama, mbona unaongea mafumbo mimi sikuelewi?
Kiwa kama wizara.
Yau.
Unasemaje dokta? Ama na hiyo dokta unamaanisha mwanangu ameathirika?
Iwa.
Hayo ndio kuta mwanangu.
Pole jamani, pole sana James. Ninakusihi mara kwa mara usipende kukaa unafikiria swala haya maradhi yako. Umenisikia? Alafu usipende kuwa mpweke sana, jifanye uwe bize, angalau upoteze hayo mawazo.
Mama, na mwingine natamani nisiwaze, lakini inanilazimu kukumbuka nilikotoka.
Sikiliza Gariki, ninachokiomba mimi ni kufuata tu ushauri wa yule daktari alivyotupa, kwamba ule vizuri, upumzike vizuri, sawa, upate mazoezi mwili, ufanye mazoezi, halafu usisahau kabisa kuhudhuria zile siku za kliniki, hata siku moja usichelewe, sawa? Na usisahau kuomba Mungu kila siku. Nilisikia bwana.
Sasa twende tukale chakula tayari.
Sasa unaona naandika lakini Juliet.
Nende sasa hivi.
Nenda nakuja.
Kwani wewe kila siku unaandika andika nini?
Naandika kitabu mdogo wangu, sawa? Naandika kitabu. Aya, nenda, nenda.
Twende sasa hivi. Kwani wewe kila siku mbona unakunywa dawa? Kwani unaumwa nini?
Juliet, njoo. Mimi nakunywa dawa za kuongeza afya. Niwe kubwa zaidi. Sikia? Acha. Kitu vizuri huyo.
Mama mwanangu nakisomea.
Amda mama, nimejisomea leo karibia siku nzima. Nikaona niandike kitabu changu.
Janet, kuwa na virusi vya ukimwi usifikirie. Unaweza ukawa na virusi vya ukimwi ukaishi muda mrefu sana, na wale ambao hawana wakaishi hivyo hivyo. Sasa nakuomba usiwe na mawazo ya aina yoyote kuhusu hiyo hali, usiwe na mawazo.
Lakini mama, naipenda sana familia yangu, nampenda sana mdogo wangu.
Mama unamaanisha nini?
Namaanisha natamani mdogo wangu siku moja aje kujua wapi tumetokea, lakini bado mdogo, au yeye amepitia akiwa mdogo. Kama nitapata neema ya kumwona mdogo wangu akikua mbele ya macho yangu,
Unamaanisha nini haya yote?
nitamwambia kwa mdomo wangu, na kama mdogo wangu hatakuwa mimi kawa sipo kabisa, namwachia hichi kitabu. Hichi kitabu kitafundisha maisha.
Janet,
Hichi kitabu kitamwelekeza wapi ametokea na jinsi ya kuishi na watu.
usifike huko mbali sana sana. Mimi nakueleza nakupa ushauri, naomba usome sawa, naomba usome kuhusu hiyo hali, tutakutibia. Kilichokuwepo ni kufuata tu ushauri wa daktari, masharti yake yote.
Najua natumia muda mwingi sana, muda mwingi sana kunifariji, kunifanya niwe na akoni. Asante, asante kwa kutupenda.
Dada, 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 peke chooni, mimi naogopa. Dada, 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 kwenda chooni. Dada, dada, mama.
Pole sana Mangoni.
Asante sana.
Kwa msiba. Mimi nimesikia jana baada ya kurejea serikali, maana sikuwepo hapa katika mizunguko yangu. Rudi nikaambia kuna msiba, yeye amefariki. Kwa kweli ni sasa na yeye mijuma kweli kweli. Pole sana.
Kweli za jamii Janet amefariki na tumezika juzi tu. Kwa kweli tumesikitisha sana.
Yaani mpaka unamkuta mauti, ni kitu gani ambacho wao maradhi gani alikuwa anamsumbua sana?
Tena ilikuwa inamsumbua kweli, madaktari kwamba kuna matatizo ya moyo, moyo ulikuwa unashindwa kusukuma damu, ndio tatizo sasa.
Maskini, pole sana. Najua ndio haya maradhi ya zamani kwa sema anapata wazee, labda watu wenye pesa matajiri, lakini sasa mpaka watoto wanapata ugonjwa wa moyo. Basi ni hali yake imefika, hakuna jinsi.
Ni kweli hizi yangu,
Lakini Janet, maisha yaliyopitia kupata ugonjwa kama huo kwa kweli sio kitu cha kushangaza
Sana, lakini mboni hii ni mipango ya nani? Hatuwezi kuikwepa. Mwenyezi Mungu kama jambo lake basi hatulikwepi. Tunatakiwa hapa kupambana na maisha. Mwenyezi Mungu akufikisha na familia hii. Mengine tumwachie Mwenyezi Mungu. Kasema lakini haijambo vizuri.
Familia nafikiri wanaendelea vizuri. Hana matatizo kwa kweli.
Mbona jambo bwana. Akujua nimechama muda mrefu sana. Sio kuna muda mrefu kweli. Sasa hata nikutana njiani ingeza taka nikapa, maana siwezi kumkumbuka kusema kweli. Kana yuko kombe la dawa. Tatuwasila ukiwa anakuwa haraka hata kwa vizungu.
Wacha huku.
Kweli, chips kuku hizo. Ah, kuleni sana.
Tasta.
Hivi double this. Eti. Ndio kwa.
Uweza.
Ah, kwani si mwezi.
Kwanza tulizoea sana
Ni kweli Kweli.
Zoea.
Sababu alikuwa anacheza na dada yake, anacheza kilio na Mwenyezi Mungu ameshukuru. Lakini kama alivyokuambia kwamba Mwenyezi Mungu yeye mpaka kila kitu. Tulipenda je kuwe na Janeti, endeleo yake, familia we naye na ndugu zake. Lakini Mwenyezi Mungu ndio kampenda zaidi. Na hii safari mama yangu ni ya kila mja, yani kila alopia lazima atakufa. Anachagua kutangulia tu, lakini jitihada hazishindi kudra. Sababu tumejitahidi labda mkanunua dawa, kufanya gharama kubwa labda mtoto apone, lakini Mwenyezi Mungu anasema hii pesa ile utaondoka na kiumbe changu nachukua. Kwa hiyo hapo ni kusubiri na kufanya subira tu. Pole sana, pole sana. Pole sana. Kufanya subira na kumwombea dua sana kwamba kwaliko Mungu amlaze mahali pema. Kama nilivyokuambia mimi maziko ya binti sipohudhuria. Sasa ninaomba kesho nipeleke pale ambapo alizikwa Mahdi, angalau nikaone ile kaburi yake mahali pala binti yetu.
Sawa. Kusubiri tuende huko ukapaona kwa nini?
Basi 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 basi. Haya, imani mimi okay, mimi nitaenda kuondoka. Tena.
Wote.
Lakini kwamba kasi
Na yule mtoto mwingine mdogo
Naomba unipatie kitu changu. Nimalize. Huwezi kuwa baba. Naomba utoke.
Mwanangu. Mwanangu. Utaenda wapi?
Toka.
Yaani ndiye mama mimi sitana baba.
Toka.
Wewe utaangalia ndani. Mimi ndo baba yako, huna baba mwingine.
Una watoto wa kike? Una watoto wa kike?
Haya iko ya zamani ya.
Naomba utoke.
Mwanangu.
Naomba utoke.